Visa vya shule za upili kuchoma moto vinazidi kushuhudiwa kaunti za Ukambani. Katika kaunti ya Makueni, shule kadhaa zikikadiria hasara, huku tukio la hivi punde likiwa la shule ya wavulana ya Mwaani. Mamia ya vijana wakikosa chumba cha kulala baada ya moto mkubwa kuteketeza bweni lao na kulazimu usimamizi wa shule hii kuifunga. Kaunti jirani ya Machakos, wavulana wa shule ya sekondari ya Mumbuni walilazimika kutumwa nyumbani baada ya kuchomwa kwa bweni ambalo linatumiwa na wanafunzi 220.
Students wana complain principal hawamtaki. So si tunashangaa kwa sababu last week tulikuwa home na bado saizi wase wamechoma dom jana tukiwa kwa dom tukiwa tushalala saa 6. So si tunashangaa tutafanya nini?
Last week we were here paying for some damages which happened about 2 weeks ago when the students were on strike. Now I'm wondering, were our kids safe in school?
Ijapokuwa vyanzo vya mioto shuleni eneo hili vimekosa kuwekwa wazi na asasi za usalama kwa wakati mrefu, wanafunzi watundu wametajwa kusababisha hasara hiyo.
Kama wazazi tangu ukuje na hii strike sianze mbili, hatuja kuona sura yako. Tokeo tueleze shida iko wapi ndio tuelewe.
Baadhi ya wadau wa elimu wameelezea KTN kuwa huenda kuna uhasama kati ya walimu wakuu na walimu wenzao katika baadhi ya shule kutokana na jinsi mgomo wa walimu wa KUPPET wa kitaifa ulivyomalizwa, na hilo huenda linachangia utovu wa nidhamu shuleni. Steven Nzioka, KTN.